Yes, mwanamichezo hapa Ubungo Plaza mara baada ya kusimamishwa kwa pambano la Suleiman Kidunda na Tshimanga Katompa mara baada ya Suleiman Kidunda kuweza kupata kati, yani kuumia kutoka damu usoni mara baada ya kulalamika kama kupigwa kichwa na Tshimanga Katompa, na sasa tupo hapa kwa ajili ya kusubiri kile ambacho kinaendelea.
Pambano limesimama, wawili na seconds wakaona wote. Tusikie kutoka kwa supervisor wa WBF ambaye alikuwa akisimamia pambano hili.
Kwa mujibu wa taratibu na kanuni za WBF zinaelekeza ikiwa tungefikia raundi zingepita 4, basi Suleiman Kidunda angekuwa mshindi, lakini kwa kuwa ni raundi ya tatu na amefanyiwa foul, intentional foul, kwa hiyo this is a draw. Hakuna.
Yes, haya ndio matokeo ambayo yametajwa ya sare ya matokeo sare kati ya Tshimanga Katompa na Suleiman Kidunda.
Mujibu wa blue corner
Pambano halijamalizika, pambano lilihitaji kupigwa kwa raundi 10,
na hapa mwisho Suleiman Kidunda anao dakika moja, Katompa dakika moja.
lakini hakuna mshindi kwenye pambano hili. Suluhu.
Haya, uelekeo wetu.
Tshimanga anaonekana kama kutokuridhishwa na matokeo hivi, na Watanzania wengi walitegemea kuona usiku ukiwa mwingi na pambano hili kuweza kumalizika raundi zikiwa nyingi, lakini hakuna kilichotokea kama kile ambacho walikitarajia.
Excuse me, excuse me. Kidunda Tanzania walikuwa wakisubiri kwa hamu na pengine walitamani kuona mapambano 7 raundi 4 ya KO, raundi ya kwanza. Unaambia nini Watanzania ambao walikuwa wakifuatilia?
Kidunda anatoa draw yake ya kwanza hapa.
Huyu alikuwa malizi kwa sababu nilikuwa nimeona ashaingia katika mifumo yangu. Kwa hiyo huyu alikuwa malizi, nilikuwa nimemshinda kila kitu. Lakini kwamba aliona kwamba namshinda baada ya kuingia mwilini akaamua apige kichwa. Naona watu wengi wameona kwamba kichwa gharama kabisa.
Ilikuwa ni fight ya vipi kwako? Kwako ilikuwa ni fight gani?
Mimi kwangu nilikuwa naona nyepesi. Yaani yeye alikuwa ananifikiria kumbe akaja kuona mimi sivyo nilivyoelewa. Kwa hiyo huyu tunampiga KO kwa sababu kuna mfumo wangu alikuwa ashaingia tayari.
Yes, hayo ni maoni ya Suleiman Kidunda kwamba anaamini kwamba alikuwa bora kuliko Tshimanga Katompa katika raundi zote tatu, na anasema Katompa alivyokuwa anavyodhani kwamba Kidunda ni rahisi rahisi, lakini si hivyo.
Haya hapa mtazamaji, anakupa rekodi ya KO yako ya kwanza kwenye mapambano 8. Wiki na hiyo ndio
Tunampiga
Kidunda anasema angempiga mapema sana, lakini ile cut ndio imesababisha Kidunda kuweza kutoendelea.
kila heri. Haya, Katompa, come on board.
Naam, tusikie upande wa Katompa atasemaje.
My Congolese is not so good, eh? All right, I'll go with English, you translate it to him. What does he think of the first three rounds that the match had to end here with a draw?
Alobi omoni nini banda premier round na troisième round ti bakomisa na
Inatosha.